Kinachoamua ardhi mzalie mtu kitu ni hitaji lililomo ndani ya mtu. Anayetaka mkate, ardhi itampatia mkate, na anayetaka mbegu, ardhi itampatia mbegu. Na tunapoongelea ardhi, Biblia inafananisha ardhi na moyo wa mtu. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 na Marko sura ya 4, zile sura zote zinaongelea habari ya mfano wa mpanzi. Yesu alipotoa mfano wa mpanzi akasema mpanzi anaenda shambani kupanda, mbegu nyingine ikaanguka kwenye udongo mzuri, mbegu nyingine kwenye mwamba, nyingine kando ya njia, nyingine kwenye miiba. Alipotafsiri akasema kwamba mpanzi alipanda mbegu ni neno la Mungu na shamba ni moyo wa mtu. Kwa hiyo mvua inaponyeshea ardhi, neno linaponyeshea moyo wa mtu. Kama vile mvua inyesheavyo ardhi, ndivyo itakavyokuwa neno langu. Ardhi ni moyo wako, mbegu ni neno la Mungu. Mvua ni neno la Mungu. Inaposhuka kwenye moyo wako, cha kwanza linatazama kilichomo ndani ya moyo wako, kiu ya moyo wako, haja ya moyo wako. Ndio maana Mathayo sura ya 5 inasema kwamba heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Mathayo sura ya 5 inasema heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Kushibishwa, unashibishwa kiu ulionayo na njaa ulionayo. Isaia 55 mstari wa kwanza inasema haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue. Naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha, bila thamani. Kila aonaye kiu. Yohana 7:37 hadi 39 inasema kila aliye na kiu na aje kwangu anywe, yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji itatoka ndani yake. Anasema kila aliye na kiu na aje kwangu anywe, then yeye aniaminie mimi kama maandiko. Ni sababu andiko linapokuja kwenye moyo wa mtu linaangalia kiu alionayo, then linashibisha ile kiu alionayo. Neno ambalo limeelekezwa kwenye eneo husika ndiyo neno ambalo litazaa matunda kwa mtu. Neno la Mungu ambalo halijapewa address, halijapewa anwani, linakuwa ni neno ambalo lipo tu linaelea hewani na haliwezi kukua. Kama vile ambavyo eneo lisipopata mvua haliwezi kuzalisha, basi eneo lisipopata neno la Mungu halitakuzalia kile unachotaka. Neno ambalo limeelekezwa kwenye eneo husika ndilo neno ambalo litazaa matunda kwa mtu. Neno la Mungu ambalo halijapewa anwani, halijapewa address, linakuwa ni neno ambalo lipo linaelea hewani na haliwezi kukua. Kama ambavyo eneo lisipopata mvua haliwezi kuzalisha, basi eneo lisipopata neno la Mungu halitakuzalia kile unachotaka. Hakuna kitu ambacho hakiishi katika ulimwengu wa roho, hakipo. Vyenye uhai na visivyo na uhai katika ulimwengu wa roho, kuna namna vinaitikia, kuna namna vinaelewa, kuna namna vinajua, vinasikia sauti ya Mungu. Ukisoma safari ya wana wa Israeli, wakati wana wa Israeli wamemkorofisha Musa, ile kundi la Kora walipomkorofisha Musa, kitu gani kilitokea? Mungu aliamuru ardhi ipasuke na iwameze watu. Kwa maana ardhi ilisikia neno la Mungu ikapasuka ikawameza wale watu. Then na watu walikuwa watu almost 200 na nyumba zao na watoto wao na vitu walivyo navyo. Kuna watu wengine baada hapo wakapiga kelele wakawasumbua kina Musa kwamba nyinyi ndio mmesababisha watu wetu wakafa. Mungu akaachilia moto. Ule moto ulikuwa unaenda kwenye specific houses, kwenye nyumba zile tu za wale watu na kuangamiza vile tu, maana zilikuwa zinajua kwamba hii ni nyumba ya fulani, hii ni nyumba ya fulani, hii ni nyumba ya fulani, hii ni nyumba ya fulani ambaye anahusika kwenye kuuawa na kuteketezwa. Nyumba ambayo ya mtu hahusiki inarukwa. Katika mapigo yote ya wana wa Israeli, hata mvua ya mawe ilijua eneo la Gosheni haitakiwi kuguswa. Hata vyura walijua kwamba Gosheni hatuingii na kwenye nyumba ya Mwisraeli hatuingii. Nzige walipoingia Misri walijua haya maeneo sio ya kugusa. Kwa nini? Sababu walipewa mipaka. Isaya 55:10 nasemaje? Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ardhi yoyote isiyonyeshewa haiwezi kaota, haiwezi kazalisha kitu. Kwa hiyo eneo lolote la maisha ya mtu, kama hakuna neno limelopelekwa kwenye ile eneo, ile eneo halitazaa kile ambacho unataka lizae. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23, wakati Yesu anaongea na kina Petro, alipopita ile sura ya 11, alipopita akaona mtini, akataka tunda kwake, akakosa, akaulani mtini, akasema kuanzia leo hakuna atakayekula tunda kutoka kwako. Maana aliongea neno direct kwenye ule mtini. Ndio maana sio mitini yote iliyokauka, ni mtini ule ambao Yesu aliulaani ukakauka. Walipopita kesho, Petro alipoona umekauka akamwambia Bwana, tazama ule mtini umekauka. Akaanza kumwambia mambo pale. Mstari wa 10 mstari wa 23 anasema amin amin nakwambia, mtu yoyote akiuambia mlima huu ng'oka, akiuambia mlima upi? Huu ng'oka, ukatupe baharini, wala asitie shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba yote asemayo yametukia, yatakuwa yake. Atakayewambia mlima huu ng'oka, maana unapeleka neno direct kwenye ule mlima. Atakayewambia mlima huu Ng'oka. Kwa hiyo unauambia mlima, specific mountain, kuna neno nalechea kwenye ule mlima, atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Kwa unaung'oa, unauambia specific, unauambia mlima maalum na kuambia kitu gani kinachotakiwa kutokea, kwamba wewe mlima ng'oka, then ukatupwe mahali fulani. Neno lolote lisipokuwa na address, lisipokuwa na anwani kamili, halitaweza kumsaidia mtu. Ukisoma Biblia kuna ule mfano wa yule mama alikuwa na damu miaka 12. Yesu ni neno lililokuwa linatembea kwenye nyakati zile. Ni neno lililokuwa linatembea kwa jinsi ya mwili kwa kipindi kile. Watu wengi sana walikuwa wanamshika Yesu, ila hakuna kilichotoka kikaenda kwao. Yule mama alikuwa na damu miaka 12 alisema moyoni mwake, nikajisogeza nikigusa pindo la vazi la Yesu. Na alisema nikigusa pindo msiba wangu utakauka. Kwa maana alisema moyoni mwake, alidirect zile nguvu ziende mahali fulani.